Kwa majina ni Moses Miu, natoka Kapomboi Ward, katika maeneo ya Liavo Misanga. Mimi mwenyewe kama mwana BodaBoda kweli tumeweza kupita katika hali ngumu, maana unakaa kwenye jua, pigwa na vumbi, unapita katika hali ile ambayo iliyo ngumu, lakini kama wana BodaBoda uwanga tunajituma kikamilifu sana, maana hata Mswahili akasema ya kwamba uchumia juani kisha baadaye kulia kivulini. Kwa hivyo mimi nashukuru wana BodaBoda, maana wamekuwa katika ile hali ya changamoto, wengine wanabeba wateja kwenda kufika kule mahali ambapo wamepelekwa, hata wengine wanaibiwa pikipiki. Lakini ile ambalo naomba kama serikali itupe usalama ili sisi tufanye namna gani tukuwe na usalama wetu ili tuweze kujitafutia haki yetu. Kwa hivyo yangu sina mengi, ni hayo tu.
Jina naitwa James MT, mkazi wa Trans-Nzoia maeneo ya Kitale. Kwanza kabisa nataka kushukuru kikao hiki kwa sababu ya kukutana siku hii. Mimi nataka kuzungumzia ekonomi yetu ya nchi. Mahali ambapo tumefika, nikiangalia vizuri kama mimi mkazi wa maeneo haya ya Kitale, naona ya kwamba hatuendi vizuri. Sababu ukiangalia ekonomi vile inaendelea kusonga, kuna mahali ambapo tunakosea. Sisi kama vijana tukikuja kuchaguana huwa tunachagua viongozi ili watuongoze, watufikishe mahali ambapo hatungeweza kufika wenyewe. Lakini tunapoangalia kuna wale watu ambao wamefika mahali wakitengeneza wanajitengenezea wenyewe, sisi tunabaki tukilia, mifuko yetu imetoboka. Kivipi? Saa hii tuliambiana ya kwamba kitu ambayo inaleta njaa ni kutokulima. Tumerudi kwa mashamba, tumelima, vyakula vimeanguka, sawa, lakini tukirudi tukijiangalia katika mifuko yetu tunakuja tunapata hatuna hela. Sasa hata hiyo chakula ikirudi ikuwe bei rahisi na hatuna hela ya kununua, itakuwa na faida kweli? Kwangu mimi naona haina faida kabisa. Tungeangalia tuone ya kwamba ekonomi yetu inaharibikia wapi, sababu tukiangalia vizuri sana katika nchi hii ya Kenya, raia tuna struggle sana, tunahangaika ndio tupate posho, tunahangaika ndio tupate chakula ya kila siku. Wengi hata wameshindwa kupeleka wanafunzi mashuleni kwa ajili ya economy kuharibika. Saa hii tunaambiwa ya kwamba pesa inarudi kwa mama mboga, pesa inarudi kwa BodaBoda, lakini mimi nikiangalia vizuri pesa hairudi huko mahali imeelekezwa. Baada ya hapo wenzetu hawa wamekuwa wakukimbia, tunawashikia mbalimbali. Sasa tutakuwa tunafanya kazi namna hiyo kweli? Mimi kwangu mimi naona inatuchanganya kidogo. Ni hayo.